Katikati hapa tuliongeza sana maeneo ya utawala na tukaongeza sana hata maeneo ya madiwani. Chukua kesi study ndogo ya Gairo, mapato yanayopatikana pale kwenye halmashauri ya Gairo ni machache mno. Kuwalipa madiwani imekuwa ni ngumu. Ni kwa sababu tulijiongezea maeneo ya utawala bila kufanya tathmini ya kutosha. Wataalamu wa Waingereza wanaita elite positions. Una create eneo ili fulani awe kiongozi, lakini bila kujua atalipwa nini. Mheshimiwa Mwilima anazungumza kuhusu kugawa majimbo, kuongeza majimbo. Mimi nidhani ipo haja ya kupunguza majimbo. Kama tunafanya tathmini ya kutosha na tuna malengo mazuri na taifa hili, tuna halmashauri 185, ni vema kila halmashauri ikawa na mbunge mmoja badala ya halmashauri moja na wabunge wanne watano. Hii ndio tunaita elite positions. Natengeneza eneo ili fulani awe kiongozi. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais katika kuongeza maeneo ya utawala, hili amelisimamia vizuri sana. Lakini ni jukumu sasa la serikali na tume ya uchaguzi kuangalia kwamba hivi mtu mmoja anakata 26 pale Chemba, mwingine anakata 6, mwingine anakata 7, afu wote mna haki sawa. MAJIMBO mengi yaligawanywa kisiasa. Kata nyingi ziligawanywa kisiasa. Mheshimiwa Rais Magufuli hili amelisimamia vizuri sana. Ndio maana hukuona hata dalili ya kuongeza kata, wilaya, nini, mikoa. Hili kwa kweli mimi nampongeza sana. Ushauri wangu wa mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya kimkakati. Katika ngumi kuna viwango, kuna heavyweight, kuna light middle. Sasa haiwezekani mtu wa heavyweight akapigana ngumi ulingoni na mtu wa lightweight. Sasa leo kwenye miradi ya kimkakati mnashindanisha halmashauri na majiji. Kwa vyovyote vile halmashauri hazitashinda. Majiji yana resources kubwa, yana vitu vingi, ndio maana hata kwenye mapato yanayochangiwa serikalini halmashauri zinatoa kidogo. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuomba halmashauri zishindanishwe kwa halmashauri na majiji yashindanishwe kwa majiji. Mwisho, fanyeni tathmini ya force account kwenye miradi tunayoitekeleza. Force account ni program nzuri, lakini nina wasiwasi kwa sababu halmashauri nyingi zinakotekelezwa miradi hii inayotumia force account hazina wataalamu wa kutosha. Hatuna mainjinia huko halmashauri. Ndio maana unakwenda unakuta jengo limejengwa, ukiangalia upande huu limepinda, upande huu limeenda songo mbingo, ni kwa sababu ya matumizi ya hii force account. Na nina wasiwasi mkubwa.
Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.